Well, that's all the sports, but let's take a look at other news making headlines. One person was shot dead today after chaos erupted during demolitions in Mathare slums, Nairobi County. The family of Silas Wambua is now pointing an accusing finger at the police following the death of the 25-year-old, whom they claim pulled the trigger on their defenseless kin. Detectives from Pangani Police Station have since visited the scene as calls for justice escalate. Catherine Imuragit reports.
Thursday, 6th June 2024 will forever be a memory for the family of Silas Wambua. The day, which started brightly for the family despite the demolition threat, ended in tears,
Pole pole jameni, pole.
anguish in the untold pain of losing a loved one you will never see again. 25-year-old Wambua was killed by a bullet at a place he called home for decades after chaos erupted during the ongoing demolitions on riparian land in the area. He died at Ashanti, where his mother sold mandazis for a living. When the bulldozers roared, he was there to help his mother, and it was at that point that he was hit.
Nikaambiwa Silas amefeli juu ya tear gas, ndio huyo amelala hapo. Sasa ndipo nilienda nikamtingisha hivi, nikimuita Wambua, Wambua, umefanya nini? Kwani wamekugonga? Sasa akawa hata haongei, nikimwangalia macho ni kama ameenda already. Mimi nikampindua, alikuwa amelala hivi, nikampindua hivi, nikaona hapa hiyo sweta ilikuwa amevaa ilikuwa na maandishi ya white. Nikaona hiyo maandishi yote imejaa damu.
According to witnesses, police officers opened fire to control the chaos that erupted during the demolition exercise, but one went straight into Wambua.
Mi kulingana na mimi, hii inafaa kuwa cost ya serikali, sababu ilikuwa kazi ya serikali. Risasi yenye imeua mtoto wangu ni ya serikali, ni ya serikali. Na mimi si ati ni mkimbizi kuja Kenya, no. Mimi ni mzaliwa wa Kenya.
Huyu mwanadada akasema, mimi nitafanya vile nilifanya Kambara ndogo na nitabomoa zote vile tu hamtaki, lakini nitaibomoa. Sasa ndio wakaendelea kusema hatutakubali. Vijana wakaendelea kurusha mawe. Sasa kugeuka, mama mwenyewe alirusha hiyo pistol ikaweza kupata kijana wetu na ikamwangusha.
Human rights organizations led by Haki Africa have joined the family of Wambua in calling for justice. Detectives from Pangani Police Station visited the scene and promised to expedite.
Kama kweli wana believe katika the rule of law, tungeomba hatua kabambe na haraka ichukuliwe ili polisi ashikwe, ashtakiwe kama mhalifu yoyote.
Detectives from Pangani Police Station visited the scene and promised to expedite investigations into the death. The ongoing demolitions align with the government's directive requiring residents living near rivers to relocate to higher grounds due to flooding risks. Despite the notice by the government, many residents say they were caught off guard. Catherine Imuragate, KTN News.
Quite hard.